Kuanzeni hapo Godi.
Nyinyi mtakuwa mnakuja kupiga nao picha.
Bwana aliye mbele yetu ni shabiki mwanachama kijana wa klabu ya Yanga, Godi Yanga. Anatamba, ana furaha, mwamba kabisa. Na makombe ndo hayo anajaribu kutuonyesha makombe ya wananchi na dua anaiombea. Tarehe 30 ndo shughuli kubwa katika Benjamin Mkapa pale. Makombe ndo haya ya ubingwa. Lakini Champions League hapa hakuna, analalamika anataka kuona Champions League ikiwepo msimu huu. Naona kazi. Bwana, tunapata kidogo dua, anaipigia dua makombe yao yaongezeke kadiri Mwenyezi Mungu anavyowajalia. Yanga wamedhamiria ubaya, wamedhamiria kumuondoa Mamelodi, kisha anasema nusu finali itakuwa nyepesi mno, yani Aseke akija mbele yake anapiga nje ndani. Huyu ni God Yanga, miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, kereketwa afia bendera, wanywa maji ya bendera ya Yanga. Anajaribu kutimiza sehemu ya agizo la msemaji kwamba kama unaweza kupiga dua popote, piga dua uiombee Yanga yetu, uiombee Yanga yake. Godi Yanga nasema makombe yako kama 80 hapa. Bwana Godi Yanga, kwanza hongera. Tunashuhudia kwamba wananchi wapo kifua mbele kama amekula ngumi ya mgongo kuelekea tarehe 30. Mamelodi huyu Ally Kamwe amefungua mkakati wa kwenda kuimaliza Mamelodi. Kwako unasema nini? Mbona kama unanungunika sana mzee wangu?
Yaani
Kidogo haya.
kwenye hili kabati la makombe pamoja kuna makombe mengi, lakini kuna moja alipo. Kombe la Champions League ya Afrika silioni mimi hapa. Namuomba sana Mwenyezi Mungu atubariki katika kizazi chetu, tuweke alama ya kuweka kombe la Champions League hapa. Kama unaona ili kombe la mwaka 2002, nyuma yake kuna kombe la mwaka 2001. Kilitafuta utaliona hapa la mwaka 2001.
Pale naiona Champions 2010, 2011.
Hii 2001 tulicheza nao hawa Mamelodi katika ubora wetu.
2000
2001 tulicheza na Mamelodi.
kombe liko wapi?
Lipo kombe hapa na hapa, ngoja nikuonyeshe, kuna kombe moja la mwaka 69 na 70.
74, 72. Haya hapa juu nimeambiwa 69
74, 69 na 70. Unaona huu mwaka huu? Huu mwaka tumecheza robo finali ya klabu bingwa Afrika. Yanga katika ubora mkubwa sana. Katika ubora mkubwa sana.
69, 70.
Robo finali yetu ya kwanza Champions League tumecheza huu mwaka tukiwa mabingwa wa ligi kuu. Huu mwaka
Na Asante Kotoko na nani?
Asante Kotoko imekuja ya Asante Kotoko ya Ghana tumecheza nao 70.
Ikawa shilingi wakadhulumu
Ile ambayo ilirushwa shilingi wakatudhulumu wakakimbia, ile kapteni kakimbia anashangilia. Hiyo ilikuwa 70 sasa mara ya pili. Na hiyo ilitokea. Ilitokea vipi? Mwaka 70 wakati tunacheza 69 kombe letu la Champions League, Madunduko walituonea wivu. Kwa mara ya kwanza sisi tunacheza robo finali. Waliumia sana. Waliumia sana, hawajawahi kucheza robo finali. Kwa nini Yanga anaenda kufanikiwa? Walitufanyia fitina 70 wakati tunacheza na Asante Kotoko. Madunduka ndio timu ya kwanza kwenda kuwapokea Asante Kotoko, yani wanaenda kumpokea mgeni.
mwaka huo
Huu mwaka 70 huu wakati tunakuwa sisi mabingwa wa ligi muda huo, mpinzani Kolo kwanza hapo mbovu, African au Africa nini au African Sports hao ndio walikuwa wako vizuri kutoka Tanga wale. African Sports wana kimanumanu.
wana kimanumanu
Alafu kuna club moja inanitoka Cosmopolitan.
hayo mambo
Katika ubora huo Yanga bingwa. Yanga bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 70, Yanga anacheza robo finali. Madunduka wanatoka Msimbazi wanaenda kuwapokea Asante Kotoko Airport. Kwa mara ya kwanza laana kupokea watu ilianzia pale. Walivyowapokea Asante Kotoko, si unanielewa? Wakawapokea wakaonyesha sehemu za kukaa. Baada ya kuonyesha sehemu za kukaa, siku ya mechi shamba la bibi, enzi hizo zikiitwa uwanja wa Taifa, tuko shamba la bibi, milango ya kuingilia ipo. Madunduka wakawaonyesha njia ya kupita Asante Kotoko. Huwezi amini shekhe wangu, Asante Kotoko ameruka ukuta.
kwa mara ya kwanza hawajui nchi wale
Asante Kotoko wanaruka ukuta wa benja ule wa uwanja wa shamba la bibi.
wanaambiwa na nani?
Wanaambiwa na nani? Makolo ndio tumekuja kugundua baada ya kuwapokea airport, wakawaonyesha sehemu za kukaa, wakawaambia wa mabwana, mkipita huu mlango mmekula tano, mmekula tano, mmekula tano, yani mkipita tu.
Kuna nini?
Huo msimu Yanga ilikuwa inaitwa Yanga Dozi, yani Yanga hiyo ukiingia kupigwa 7-8 kitu cha kawaida.
Kwa hiyo kama hii unaiona sasa hivi
Hii ya sasa hivi inawezekana ukaona kama magoli machache.
Hii watu wanakula 5-5, hii timu zaidi ya 8. Ile walikuwa wanakula 8, 9, klabu bingwa mtu anapigwa goli 7.
Ndio hiyo Simba ilipigwa 9 mwaka huu.
Sasa wewe unafikiri mchezo? Kolo kala 9 huo msimu, kala 9.
Na Yanga.
Wa moto kweli kweli Yanga Afrika, lakini wakauza mchoro, wakauza ramani, tukaenda kucheza na Asante Kotoko, tukaenda kwao kwa nani Ghana, fitina na hapa na pale, mpira dakika 90 umeisha, level scoreboard sawa.
Wakauza mchoro wako
Refa anasema jamani, kulingana na giza wacha turushe shilingi. Shilingi inarushwa, kapteni wetu anasema mimi kichwa, yule kule anasema mimi mwenge. Inarushwa juu hii, yani haijatua chini, kapteni kashakimbia anashangilia. Wa Asante Kotoko alikuwa muuni mmoja mcheza kamari. Akakimbia akaenda kushangilia. Pale pale shughuli ikawa imeishia, lakini tukawa tumetoka kwa sheria kama ambavyo unaona tulivyomaliza msimu wa Confederation, tumepoteza kombe kwa sheria. Hiyo ni klabu ya Young Africans. Tungeweza kulichukua yale makombe, ungelikuta kombe la kabingwa hapa, ungelikuta kombe la Confederation hapa, shirikisho wakati wa kombe la washindi ungelikuta hapa. Lakini kwa sababu ya zile fitina, sasa hivi tuko kwenye mpira wa kidigitali, kila mtu anaona ubora wa Yanga, kila mtu anaona. Yaani sisi tunavyoambia sisi ni bora kuliko Mamelodi, tunazo hizo sababu za kusema hivi, tunazo hizo sababu. Msimu uliomalizika sisi kama CAF finalist, wakati tunacheza finali ya CAF, wao walikuwa wapi? Si unanielewa? Sisi tulikuwa tunasaka kucheza Super Cup pale. Ina maana sisi tungekuwa mabingwa tungecheza Super Cup na National Ahli, si ndio? Lakini walikuwa wapi? Uzuri wake bingwa ambaye alikuwa tulicheza naye sisi alichukua ubingwa kwa sheria, USM Alger, ndiye alianza kucheza Super Cup akachukua lile kombe akamfunga National. Si mnakumbuka? Ina maana bingwa wa Super Cup katoka kwenye Confederation, na ambaye alicheza naye finali sisi tulicheza na wale hawatukufunga sisi 2-1 hapa 1-0 kule tumemnyoa. Tuko bora brother. Hawataki kutupa heshima yetu. Nendeni kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, kaangalieni mchezaji anayemzidi Pacome Zouzoua. Niambieni sasa hivi nakupata milioni. Hata kadi yangu ya benki nakupa na kuachia. Temba nani? Anamzidi Pacome Zouzoua. Nipe statistics za Themba Zwane, maana Pacome Zouzoua ana goli 3 kimataifa na assist zake 2. Themba Zwane kimya kikubwa eh?
kamisha ugomvi.
Kimya kikubwa.
Top scorer wa Champions League
Huo ndio ukubwa wa Young Africans na ndio top scorer Champions League, kwa sababu ambaye anaongoza tayari ameshaondoka. Alobaki ni Pacome Zouzoua. Pacome ndo ana statistics kubwa kuliko Themba Zwane, kuliko mchezaji yoyote. Mamelodi hawatugusi hata robo brother. Mara ya mwisho kuja kwenye ardhi hii hiyo 3-3. Hiyo 3-3 Mamelodi anatoa sare ya 3-3. Tena tulimpeleka CCM Kirumba. Labda kama mlikuwa mjajua, tulimpeleka CCM Kirumba Mwanza. Haikuwa hapo Benjamin Mkapa. Katika hii miaka ya hivi karibuni, hichi kizazi cha Mamelodi Sundowns ambacho kinacheza hakijawahi kukutana na atmosphere ya hatari kama ya Benjamin Mkapa. Hawajawahi kukutana nayo. Walikuja hapa wakamfungaga Belouizdad, uwanja huna hata mtu mmoja. Sio kama mnajua Belouizdad yule alokula 4 yule.
alichagua uwanja wake hapa.
Alichagua uwanja wa nyumbani hapa, akala chuma 5 akaondoka zake. Sasa sisi kwa ukubwa wetu, yule Mamelodi bado hajakutana na atmosphere ya mashabiki wa Yanga. Hivi nyinyi mnalijua mashabiki wa Yanga wakiwa wanapiga makelele? Mshajuaga wa nini watu wanakulaga 5? Yaani ikiingia chuma ya kwanza watu wanaimba leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Chuma ya kwanza hiyo. Ikiingia chuma ya pili brother, ukiona chuma ya pili imeingia, watu wanaimba GSM GSM GSM. Yaani hapo anapongezwa tajiri tayari mtu kashakula chuma 2. Ikiingia chuma ya tatu nasikia bado 2, bado 2, bado 2. Hiyo chuma ya tatu ikiingia chuma ya nne watu wanadai goli lao. Kama kolo, kama kolo, kama hiyo atmosphere ukikutana nayo brother. Mimi wakati tumekaa kwenye jukwaa letu tulicheza mechi moja na Misri. Wakati tunacheza mechi na Misri, Mohamed Salah wa Liverpool. Yaani nyinyi mnaamini Liverpool ndo mashabiki vichaa, yani wanawazimu wakiwa kiwanjani wanavyoshabikia timu yao. Mohamed Salah alikuja pale kwa mashabiki wa VIPB. Akawa anauliza, nyinyi mnashangilia klabu gani? Mbona yani nyinyi mbona mashabiki hata sijawahi kuwaona duniani? Yani yule amewaona watu wanamuimba kule Mo Salah, Mo Salah, Salah kule, lakini kaja huko anakutana Pacome Zouzoua, Pacome ana ubongo mguuni. Wewe ushaona mtu ana ubongo mguuni? Pacome, Akiteleza kama sabuni Pacome, profesa wa boli huyo. Wewe unamjua profesa wa mpira? Huku anatokea kama profesa wa vyuo si wa wapi, ila si tunaye profesa wa mpira. Mo Salah anauliza, nyinyi mashabikia timu gani? Anaambiwa Dar es Salaam Young Africans. Hiyo Yanga kutoka ardhi ya Tanzania. Hapa leo wewe umekuja tunashangilia timu ya taifa. Siku ukija ukitukuta tunashabikia Yanga ndio utatucha. Wewe ndio utapagawa kabisa. Sasa hiyo atmosphere ndio wanatakiwa kukutana nayo Mamelodi Sundowns. Yaani mimi ninawasubiri kwa hamu. Ule uwanja utabadilika rangi. Ile ni jehanamu. Yaani nyinyi mnaiona kawaida. Ambaye ana kamera ya juu, ambaye ana zile rada vizuri, kiacha zile drone zile rada, anaweza akaiona dunia imetulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna sehemu kuna waka moto. Yaani unaweza ukawa unaangalia unaona dunia imetulia, watu wanafanya ibada, wanafanya wako busy na Mwenyezi Mungu, alafu pale unakuta kumewaka moto namna hii. Yaani hapo watu wanatafuta matokeo yao, ile Jumapili ya Pasaka iwe nzuri, watu wanatafuta siku 10 mbele kwenda kwenye Idi Mubaraka. Ndugu zangu nyinyi, karibuni Benjamin Mkapa.
Kuna majeraha ya Yao Shomari Kibwana upande mmoja inasemekana 50-50, amezungumza semaji hapa. Lakini huyo Pacome profesa pia anakwenda kufanyiwa check up Ufaransa kwenye timu yake ya taifa, alafu tutapewa majibu moja kwa moja. Daktari Khalid Aucho ndio yuko gym anatafuta fitness yake ya kawaida. Hilo ni kundi la uti wa mgongo la ubora wa klabu ya Yanga. Wote wako 50-50, wengine 70 na mambo kama hayo. Umezungumza ubora wa Yanga yako na Mamelodi, lakini kuna wachezaji kama hao, kuna mashaka.